Wewe ni nani? Na mbona unanijia kwa vitisho? Mzee mzima umevaa kimwili cha kitoto.
Uzee wangu ndo unanifanya najua mengi. Usipoangalia utakufa.
Nani atakufa? Mimi ndo Kisimbe, mganga ninayeaminiwa na mizimu. Ardhi na mbingu yote inanijua. Usinitishie we kizee, usinitishie. Hakuna wa kunitoa uhai.
Nimekuja kukuonya na ili jambo lisijirudie.
Ukiwa kama nani na unanionya kuhusu nini? Wewe kizee wewe.
Acha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Ukiendelea utajuta.
Mteuliwa ajuti, mteuliwa atishiwi, mteuliwa analindwa. Sawa?
Mjumbe uwawi, ila Ekela amekataa vita na wewe.
Bibi, nimemuona mganga Kisimbe akitangaza vita vikali na Malkia Hekela.
Yule mganga hajui kesho yake, kwa sababu kesho yake ni fumbo. Vita anavyovitafuta havipo baharini wala nchi kavu.
Sasa viko wapi? Na akimuua Malkia Hekela, nyinyi mtafanya nini? Au ndio mtaendeleza vita na wanadamu kwa ajili ya kisasi cha Malkia Hekela?
Sisi hatupo kwa ajili ya vita na wanadamu, ila ukitukosea lazima tulipe kisasi cha Malkia Hekela na mama yake.
Mamake Hekela ni yupi naye? Na huyo mamake anaishi huko kuzimu au anaishi hapa duniani?
Leo tuishie hapa kwenye maswali, nitakujibu wakati ujao. Mganga Kijola, usiniogope.
Lakini bibi, kama ni kazi za kiganga mi tayari nimeisha achana nazo. Sioni kama kuna sababu ya kuendelea kunifuatafuata.
Lakini mimi sijakufuata ili niweze kukuhukumu, ila nakuuliza unafanya kazi gani?
Mimi siku hizi nabeba mizigo sokoni pale Mabibo. Nimeacha tabia za kutapeli tapeli watu, nimeona sio vizuri.
Kama umeona kutapeli watu sio vizuri, umefanya maamuzi mazuri sana. Mimi nimekufuata nikupe kazi.
Kazi? Ni kazi gani hiyo?
Na usisahau kwamba mimi tayari nimeshaacha kazi ya uganga.
Nahitaji urudi kwenye uganga wako.
Mimi kazi ya uganga sitaki kuifanya tena, maana nimekwisha kufinywa, nimekwisha kupigwa vitu ambavyo sivielewielewi. Anayenifinya simuoni na anayenipiga simuoni. Mimi siwezi nikafanya hiyo kazi.
Kumbe una kumbukumbu nzuri sana. Aliyokuchapa ni mimi na aliyokufinya ni mimi. Sikutaka uendelee kuwa tapeli. Mimi nitakupa nguvu ili uendelee kusaidia watu, lakini utakuwa chini yangu.
Chini yako?
Ndiyo,
Nitakuwa chini yako kivipi?
utakuwa msaidizi wangu. Mimi nitakaye kuamulia nini ufanye na nini usifanye. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Safi sana.
Nilikwambia nahitaji moyo wako urizike ili tukaishi tahara takatifu. Maana yule nafsi yako ya duniani anatakiwa kufa ili ibaki nafsi moja ambaye ndiyo wewe, tukafunge ndoa ya kuzimu.
Mimi siwezi kwenda kuishi kuzimu kwa sababu mimi nahitaji kuishi peponi, maana watu wote wanaoishi kuzimu hao wanasubiri moto wa jehanamu.
Odemba, kuzimu tunapoishi sisi ni kuzuri, wala hakuna shida yoyote. Nitakutwaa ili ukashuhudie.
Sihitaji kujua wala sihitaji chochote kutoka kwako, maana mimi ni mwanadamu na sihitaji kwenda kuzimu, maana mimi bado sijafa na sidhani kama ni vema kumuua nafsi yangu ya duniani.
Yule asipokufa kisasi changu wala hakitatimia, maana bado anaishi na uzao wangu. Na anatakiwa kufa ili ibaki nafsi moja, maana nafsi nyingine imeshakufa. Na hatakiwi kuamka mpaka mwezi utakapoandama.
Uzao? Uzao wako huo ni upi?
Mke wake Hosea ni uzao wa nafsi tatu nilizozigawa, hivyo anaishi na mzimu na sio mtu.
Anaishi na mzimu? Unataka uniambie yule mwanamke anayefanana na wewe sio mwanadamu, ni mzimu?
Ndiyo, yule ni mkono mmoja na mimi wa kushoto. Ninayofanya mimi na yeye ana uwezo wa kuyafanya, ila hajui kama ana uwezo huo.
Lakini yote ni sawa. Huhitajiki kumuua yule nafsi yangu ya duniani, maana kifa yeye si ndio nimekufa na mimi?
Hapana, wewe haufi tena, kwa kuwa mwili wako wa nafsi yako ya utotoni nimeuhifadhi. Kinachotakiwa kabla mwezi kuandama ibaki nafsi moja, ili hiyo nafsi ikatimize maagano ya kumuua Gisela, kisha ije kufunga ndoa ya kuzimu na mimi Malkia Ekela.
Mama yangu mimi hatakiwi kufa, ila anatakiwa kulipa kwa yote aliyoweza kuyafanya mabaya, ila sio kulipa kwa kifo, maana yule ndio mamangu na yule ndio moyo wangu. Sidhani kama naweza kuelewa wala kusadiki juu ya hili.
Odemba, umesahau kwamba dawa ya moto ni moto na dawa ya kifo ni kifo.
Kama dawa ya kifo ni kifo, lakini ukumbuke kwamba mtu hawezi kufa mara mbili hata siku moja.
Odemba, mbona wewe umekufa na bado uko duniani? Ila nahitaji ibaki nafsi moja kwa ajili ya ndoa ili kukamilisha maagano ya mateso ya Gisela. La sivyo kizazi kizima kitazidi kuteketea na kifo kama cha kwako. Watakufa na kupotea katika nyuso za binadamu.
Hautakiwi kufanya hivyo Hekela. Utafanya nikuchukie na nikuchukie na nisitamani hata kukuona mbele ya macho yangu pindi utapohusika na vifo vya hawa watu. Nitakuchukia Hekela, tena nitakuchukia.
Mbona umeniita kwa kasi sana?
Wakati unaniita kimbunga kizito kimevuma, nyumba za watu mapaa yameng'oka. Malkia wa saba kwenye utukufu una tatizo gani?
Nimechoka kulinda kizazi cha mwana wa Adamu na kuhitaji wewe usimamie. Asa umsimamie mwana wa Adamu Odemba, asiende kusini wala magharibi.
Na kutii malkia wa kuzimu.
Kila atakapoenda uwe naye, usimwache hata kwa hatua.
Yote unayoongea ni sawa. Uliongea na mtukuka Ekela.
Ekela ni kizazi changu, nitakachofanya mimi na yeye atasadiki.
Sauti yako ina mamlaka, lakini mimi ni mzee kuliko wewe.
Ndio maana nimeona unastahiki kulinda kizazi cha mwana wa Adamu. Uzee wako ni faida kwenye utawala wetu.
Sawa malkia wa saba.
Umepata maagizo ya kumlinda Odemba?
Ndiyo malkia Ekela.
Hakikisha Odemba haendi sehemu yoyote, maana mwezi unakaribia kuandama.
Sawa malkia Ekela.
Nilikuwa na ombi kutoka kwako lingine. Yule nafsi yangu ya duniani, kama umemfanya awe barua kwangu, kwa nini usimpe uwezo wa kuweza kuniita ili hata mimi iwe rahisi kuweza kukutana naye na kumpa maagizo yangu yoyote ambayo nitakuwa nayahitaji?
Wewe kizazi cha mwana wa Adamu, kwa nini kila wakati maombi kwangu?
Na kuomba wewe, maana naamini katika watu wote nilioweza kukutana nao huku kwenye dunia yenu, peke yako ndio una upendo na mimi, si wengine.
Mwambie akanyage mguu wa kulia mara tatu akitaka kukuita wewe, na wewe utatokea sehemu alipo mara moja. Ila mwambie akanyage taratibu, maana akikanyaga kwa nguvu atamshtua Malkia Ekela, kisha litakuwa tatizo kwako na kwangu pia.
Asante kwa msaada wako, ninakushukuru sana.
Odemba, Odemba, sitegemei maombi mengine kutoka kwako.
Sawa, sidhani kama nitakuomba tena, lakini kinibidi nitaomba. Naomba usinichoke. We mtoto, mimi siongozani na watoto, maana nakuona unanifuatilia toka jana, sikuelewi. Unataka nini kwangu?
Wewe koma wewe, mimi sio mtoto, ni babu yako.
We kwenda zako, mimi naweza kaa babu wewe, we babu wapi? Kitoto hata macho sina, hata kusoma sijui. We ni kitoto. Sasa nisikilize, mimi ni mkubwa kwako, ukome, sitaki unifuatilie.
Tena sitaki upuuzi kuusikia. Twende huko.
Mwe
Twende. Twende.
toka ufupi huo, kwenda zako.
Twende.
Twende twende,
Twende bwana.
nitakupa.